Mi naitwa Kurusum Dafa, mwenyeji wa Kahama. Kwa kweli maji yanatusumbua sana, yaani maji yanatusumbua sana kiasi mpaka vinyesi vinaingia ndani, nyoka, hatulali, maji yanapita mpaka madirishani, maji ni mengi mno. Tunaomba serikali tusaidie jamani, tunapata adha ni kubwa mno tunayoipata serikali. Tunaomba mtusaidie, tunapata shida, hatulali, wanyonge sisi. Naomba Mama Samia utusaidie, sisi wanawake tunapata shida sana. Mama Samia, tunaomba tusaidie, tunapata shida, mwanamke mwenzetu, hatuna mahali pa kwenda.
Kwa majina naitwa Benadeta Damasi, ni mkazi wa mtaa wa Keflatino. Sisi kwetu hapa tumekuwa na changamoto sana ya huu mtaro. Huu mtaro umekuja nyuma, wakati sisi tunanunua ili eneo, huu mtaro haukuwepo. Lakini sasa hivi baada ya kupitishwa huu mtaro kumekuwa na changamoto. Sasa hivi vinyesi vinapita, pedi, takataka, nyoka, yani ni changamoto kwa kweli, hatuna amani. Tunakuwa kama wakimbizi wakati maeneo ni ya kwetu. Tunaishije? Tutakimbilia tuende wapi? Jamani, tunaombeni mtusaidie, vyombo vya habari, mtakapofikisha hizi shida zetu mtusaidie. Sisi wakina mama tuna watoto. Angalia mzee hapo, nimechoka mpaka ameamua kunisaidia. Haya ni maisha, tunaishi maisha gani? Tunakuwa na vinyesi afu watu wanafika kwamba manispaa inakuja. Wanataka hela ya taka. Hiyo hela ya taka tunaitoa wapi kama taka zenyewe ndio zinakuja? Kwa kweli hicho kitu hakiwezekani. Naombeni mtusaidie.
Mimi naitwa Asteria Julius Milimo. Mtaa naoishi kwa kweli tunasumbuka kweli. Pamoja mimi na watoto mpaka madaftari ya watoto yameshaloana. Sina msaada na hivi niko peke yangu tu. Sina wa kunisaidia. Kwa kweli tunaomba mtusaidie. Saizi tumelowanisha kila kitu. Ndio mnavyoniona hivi nimejitwisha unga nimemwaga. Kwa hiyo nifanyeje? Na mimi maisha ni kama sina baba wala mama. Naomba msaada.
Naitwa Engineer Masora Juma, ni kaimu manager wa TARURA Kahama wilaya. Leo tumekumbwa kidogo na athari za mvua, kwa maana tulikuwa na mvua kuanzia jana mpaka leo mida ya asubuhi, na mvua hizo zimesababisha athari kiasi kwenye miundombinu yetu ya barabara, na tumefanikiwa kuzitembelea hizo barabara asubuhi ya leo, na tumeona athari ambayo zimetokea kwenye barabara moja kwa moja, lakini pia kwa wananchi wenye wanaozunguka maeneo hayo ya barabara. Tumetembelea maeneo hayo na tumeshirikiana na mkandarasi ambaye anatekeleza miradi wa TACTIC hapa mjini, na tumekubaliana kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunarudisha miundombinu ipitike kwa haraka, lakini pia yale maeneo ambayo maji yameelekea kwa wananchi kwenda kublock wale maji kwa haraka ili mvua zinazoweza kutokea leo au kesho na kesho kutwa zisirudie kuathiri hayo maeneo. Kwa hiyo hatua ya awali tunaichukua ni kuhakikisha maeneo yote yaliyoathirika hasa barabara zinarudishwa kwenye hali yake ya kuweza kupitika.
Takriban siku tatu sasa tumekuwa na mvua kipindi cha usiku, mvua ambazo zinakuwa zinanyesha kwa kipindi kirefu kidogo. Na katika wilaya ya Kahama kwenye halmashauri zote tatu, katika mitaa yetu 35, vijiji 246 na vitongoji 1150, hali ni shwari, isipokuwa tumekutana na changamoto kidogo katika kata mbili za hapa manispaa ya Kahama ambapo ni kata ya Majengo na Malunga. Na changamoto ambazo zimejitokeza si kwamba miundombinu ni hafifu ndio ambayo imeenda kusababisha labda kubomoka kwa barabara, kukatika kwa daraja, hapana. Isipokuwa ni maeneo ambayo yako kwenye mradi wa TACTIC ya kuhakikisha kwamba mji wetu wa Kahama unapata barabara zenye viwango vya lami katika mitaa yake 35 ndani ya manispaa yetu ya Kahama. Na katika kipindi hiki cha ujenzi, mkandarasi ambaye yuko site, japo kasi yake hairidhishi sana, na kwa kweli angekuwa anakwenda kwa kasi ambayo tunaitarajia, hakika hatua hii ambayo yuko sasa hivi ilitakiwa iwe imeshavuka. Yaani kwa kifupi tulitarajia kwamba katika kipindi hiki tayari wawe wameshaanza kutandaza lami.
Kwa changamoto katika kata hizi mbili, katika ujenzi wa barabara zile kuna uchimbaji wa mitaro ambayo bahati mbaya kipindi cha mvua imenyesha na mitaro ndio inaendelea kuchimbwa. Kwa hiyo maji yameweza kugota na kusimama, na baadhi ya maeneo nyumba kadhaa zimepata changamoto kidogo ya maji kuweza kuingia. Na ambacho tumekifanya mpaka sasa hivi ili kuweza kuepuka hilo ni kuhakikisha kwamba TARURA, watu wa halmashauri, lakini na wenzetu wa kandarasi husika wako site kuweza kurekebisha hilo, na kama mtakuwa mmepita mmeshuhudia, wanaenda kuchukua tahadhari au kuchukua hatua za haraka kuweza kupunguza hiyo changamoto ambayo imejitokeza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.